Nitangulia kwa kusema kwamba kituo hiki cha Ol Karia ni muhimu sana katika kuzalisha kawi ya mvuke. Kile ambacho sikusema ni kuwa Kenya inajivunia kuwa ya nane ulimwenguni kwa uwezo wake wa kuzalisha kawi kutokana na mvuke wa ardhini na ndiyo ya kwanza barani Afrika. Mwanahabari wetu Julian Samboko amefanya tathmini ya kina kuhusu safari ya Kenya kufikia hatua hiyo, na hii hapa taarifa yake.
Jitihada za kuzalisha kawi kutokana na mvuke wa ardhini zilianza nchini Kenya mwaka wa 1950 baada ya mashirika matatu yakiongozwa na shirika la umeme la Afrika Mashariki kuanza kufanya utafiti kuihusu kawi hii. Licha ya kutambuliwa kwa visima viwili vya maji yachemkayo ardhini, mikakati ya kuzalisha kawi ilikabiliwa na changamoto chungu nzima.
We started in 1956 with two wells, and they were shallow. The scientists that time and engineers thought that if they drilled to 1,000 meters, they will be able to get steam. But they later found that the wells can only produce low pressure steam.
Utafiti ulizaa matunda katika miaka ya 60 na 70, na mwaka wa 1981 kituo cha Ol Karia kilizinduliwa rasmi, wakati huo kikizalisha kawi ya megawati 15.
With more scientific studies, we were able to change and to understand the reservoir better. And now we drill wells to 3 kilometers, 3,000 meters, and they produce much more than the first wells. The average now is about 7 megawatts compared to the earlier wells that were connected to Ol Karia 1, the old plant, that were only 2.5 megawatts each.
Licha ya changamoto hizo za awali, sasa Kenya inajivunia kuwa tisa ulimwenguni kwa uwezo wake wa kuzalisha kawi kutokana na maji ya mvuke ardhini, huku kwa sasa ikizalisha megawati 976 za kawi ya mvuke. Kenya inalenga kuzalisha hata kawi zaidi kutokana na mvuke.
We are currently number 1 in Africa and we are number 9 in the world. But once we commission Ol Karia 5, we'll go back to position 7 in the world. Our dream is that we can be able to go to the gigawatt club, that is more than 1,000 megawatts in the coming months.
Changamoto kuu wanayokumbana nayo ni gharama ya juu ya kuendesha miradi.
The main challenge in geothermal is, number one, is the capital. It's a capital intensive project, but the operations and maintenance cost is very small. So the upfront cost is the real challenge.
Kenya inalenga kuzalisha asilimia 100 ya kawi yake kutokana na zilizo na uwezo wa kutumika zaidi ya mara moja kufikia mwaka wa 2020. Hii inamaanisha kuwa kawi ya mvuke ni muhimu sana katika kuafikia lengo hilo. Julian Amboko, NTV.